Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
1960 power.
Power.
Leo tuko katika bunge 1960, ongea usikike, na leo tunataka kuongea kuhusu mada mbili. Mada ya kwanza ni kuhusu Osotsi, vile alinyoroshwa huko Kisumu. Tunataka tujue ni nini ambayo ilifanyika mpaka Osotsi akanyoroshwa huko Kisumu. Mada ya pili tunataka kuongelea huyu senator, huyu John, ani?
John Methu.
John Methu ambayo aliongelesha rais bila heshima. Ni vibaya sana kuongelesha rais. Mimi kama speaker la Embakasi Central, hilo jambo kwanza liliniudhi. Ni kukosa heshima. Kama hauna heshima kwa rais wako, utakuwa una heshima kwa nani? Are these the leaders tuna expect kuwa nao hapa mbeleni? If you cannot respect the president of the Republic of Kenya, na wewe ni kiongozi, unataka uambiwe nini? Na Biblia inasema vizuri, better to be reprimanded by one wise person than being praised by many fools. Methu is very happy now kwa sababu wapumbavu wengi wanafurahia chenye alifanya. Angepata mtu mmoja mwerevu aende amwambie kenye umefanya mbele ya rais ni makosa, angekaa chini na afikirie kabisa. Lakini ni vibaya sana kukosea rais heshima, hatunaenda kuambia rais ati mimi na kuheshimu na sikuogopi. Hiyo ni jambo mbaya sana. Mimi hiyo jambo ilinikasirisha kama spika wa Embakasi Central, na kuna vitu ambazo hatutakubali na tutalaani kabisa. Kila mtu anafaa aheshimiwe vile anastahili kuheshimiwa, ndiwe nafaa aheshimu rais. Na tukiingia kwa mada, nitamkaribisha Walter one time akuje hapa azungumzie hii swala. Karibu.
Mimi ni kijana wa Sudi, bado nitasema ni one term kama kawaida na tutaendelea kusema hivyo. Mimi nikiongelea what happened jana pale Ol Kalou kwa the late David Kirao. Jana ndio nilikuja kugundua kumbe kuna watu wanavaa longi, wanavaa trouser na kumbe ni wanawake. Jana Kimani Ichung'wah aliambiwa vizuri sana, wewe unatusi Rigathi Gachagua huku nje, lakini leo ako hapa, si mtusi. Alinyamaza kimya, hakutusi hata kuongea. Mheshimiwa William Ruto hata kuongea jana ilimshinda, alikuwa anaongelesha viti. After Rigathi Gachagua kuongea, watu wote walienda three quarter, kumaanisha Rais William Ruto alikuwa anaongelesha viti. Huyu mtu ako na soprano huyu Kithure Kindiki. Jana yeye alipewa podium kuongea, anaambia tu watu watulize joto ya kisiasa, watu waache familia waomboleze, hakutusi Rigathi Gachagua. Venye wanatuambia kila siku atatoa Rigathi Gachagua nguo. Sasa angetoa Rigathi Gachagua jana nguo tumtambue. So mimi naambia watu wa Mount Kenya, jana mlifanya kitu ya maana sana, mlikaribisha rais. Ni rais wa taifa, tujakataa, bado ni rais wetu mpaka 2027. Lakini sisi kama Wakenya tunajua mahali tunaenda, na mahali tunaenda lazima to make sure William Ruto ameenda nyumbani. Juu jana pale Ol Kalou Rigathi Gachagua alimuuliza, alimwambia uliniimpeach, wakina Kimani Ichung'wah walikudanganya, ukaniimpeach, ukadhani nitaisha na 2 weeks. Saa hii 3 years imeisha, Rigathi Gachagua ni yule yule tu, hajaisha. Kumaanisha the kingpin of Mount Kenya is none other than Rigathi Gachagua. Hiyo ndio kingpin of Mount Kenya, na Wakikuyu washajipanga na wako nyuma ya Rigathi, Geoffrey Rigathi Gachagua. Huyo ndio kingpin of Mount Kenya, na watu wa mlima washakubali na wamekataa kusikia story ya Kasongo William Ruto. Wamekataa kabisa kusikia story ya huyo mtu, na wameamua wao watasimama na Wakenya wengine ku make sure William Ruto ameenda nyumbani. Jana William Ruto pale aliambiwa vizuri na Joe Methu, hii barabara kutoka side hii kuenda side ile ulituambia utajenga, saa hii miaka 4 zinaisha, hajafanya. William Ruto aliambia watu wa Nyandarua mambo ya hospitali, hajafanya. Mambo ya vitu mingi William Ruto hajafanyia watu wa Nyandarua. Kumaanisha huyu ni rais wa kutenga. Na William Ruto amefanya kazi. Kazi ya kwanza yenye William Ruto amefanya ni kudanganya Wakenya. Unajua kudanganya Wakenya si kazi rahisi. Hiyo ndio kazi ya kwanza muhimu yenye William Ruto amefanya. Kazi ya pili yenye William Ruto amefanya ni kutumia Oburu kama CD. Ametumia Oburu vibaya. Hiyo ndio kazi ya pili William Ruto amefanya. Si rahisi kutumia Oburu. Si rahisi. Ametumia Oburu kama kondom. Si rahisi kutumia Oburu. William Ruto amefanya kazi, msidhani hajafanya kazi.
Kudanganya Wakenya si rahisi. Si, kudanganya watu milioni 50 si rahisi. Hiyo ni kazi ya kwanza William Ruto amefanya na kutumia Oburu kama kondom. Ametumia Oburu hadi Oburu saa hii hajielewi. Oburu amekunywa pombe mingi hadi saa hiyo Oburu hajielewi, hajui hata ako wapi. Amechukua chama ya ndugu yake ameuza, imeenda hivyo. So mimi naambia Wakenya, watu wa mlima washaamua, wao wanasema one term. Ukienda Ukambani washaamua, wanasema one term. Ukikuja Nyanza, hao ndio watu wenye bado wamechanganyikiwa, hawajui waende wapi. Wengine wanasema Oburu, wengine sijui wanasema na hao ndio watu wamechanganyikiwa. Waluhya washajipanga, wako na Sifuna na Natembeya, washajipanga. Wakisii wako na Matiang'i, washajipanga. So kumaanisha William Ruto ako na kura Rift Valley peke yake ya Wakale huko watu wa Nandi. So William Ruto yeye hana kura, ana. Yeye hakuna kura akonayo hii Kenya. So sisi kama vijana tusimame kidete na to make sure tumechukua kadi. Na tukishachukua kadi, to make sure tumeenda kupiga kura. Tusipige mdomo lakini hatuna kura. Nikiingia kwa mada ya pili ya Osotsi. Mambo ya Osotsi mimi nimefuatilia. Mambo ya Osotsi ni ngumu. Ni ngumu kueleza mambo ya Osotsi. Mimi mwenyewe nimepigiwa simu kutokana na kitu niliongea jana pale Jacaranda. Na Osotsi, kusema ukweli, Osotsi mambo yake ni ngumu. Ni ngumu kabisa. Mimi mwenyewe nishafanya intelligence na nishajua Osotsi kusema ukweli alipatikana na mwanamke, bibi ya mtu. Hiyo ni ukweli yenye iko, tusidanganyane. Hiyo ni ukweli yenye iko. Osotsi mimi mwenyewe nishafanya na nimepigiwa simu. Jana niliongea pale Jacaranda. Na nilikuwa nashtumu Fred Ouda, the former Kisumu Central MP, pamoja na PS Raymond Omolo. Lakini mimi mwenyewe saa 6 usiku nimepigiwa simu na mtu kutoka Kisumu akaniambia anafanya kazi kwa county government of Kisumu County. Akaniambia tuache kuingiza PS Raymond Omolo katika hiyo story. Tuache kuingiza the former Kisumu Central MP Fred Ouda katika hiyo story. Osotsi alipatikana na bibi ya mtu pale lodge, pale restaurant Kisumu County. Story Osotsi ni ngumu, ni ngumu kueleza, ni ngumu. Tuachane tu nayo hivyo. Story Osotsi ni ngumu kueleza, ni ukweli alipatikana. Madam Speaker. Alipatikana na mtu, alipatikana, Madam Speaker. Alipatikana na bibi ya mtu. Nao vijana wenye walimpiga, hao vijana walikuwa wanataka atoe kitu. Lakini alikataa kutoa kitu. That's why hao vijana pia waliamua kumpiga, hao vijana waliamua kumpiga. So mimi nikimalizia, mimi nataka niseme hivi. Tumeona hapa Kenya, tumeona the Kenya Narcotics Director Samuel Laboso akiwa pamoja na DCI Amin Mohamed wametuambia vijana wengi sana hapa Kenya ama watu wengi wana consume madawa za kulevya. Watu wengi wameathirika na madawa za kulevya. Lakini mimi kivyangu mimi nasema hivi. Mnatuambia saa hii juzi mme snatch 10,000 kilos of methamphetamine pale Coast. Madawa za kulevya mme snatch pale Coast. Worth 10 billion. Mkatuambia mmechoma 10 billion. Kusema ukweli, 10 billion inaweza chomwa. Nyinyi ndio wale wenye wanafanya madawa za kulevya haziwezi isha hapa Kenya. Wale wenye wanahusika na kuleta madawa za kulevya hapa Kenya, mnawajua, na ni hawa wanasiasa. Hao ndio wanahusika na kuharibu vijana na madawa za kulevya, na mnawajua na mtaki kuwashika. Mkitaka kudeal na madawa za kulevya, DCI Amin Mohamed, lazima mdeal na wale watu wenye wanahusika na kuleta madawa za kulevya kutoka Vietnam, kutoka Lebanon, au ndio wenye kutoka Pakistan, au ndio wenye wanaletea vijana madawa za kulevya hapa Kenya. Vijana wameathirika na madawa za kulevya. Ukienda hapa Huruma unapata vijana wa 10 years wameathirika madawa za kulevya. Vijana hata hawezi enda kazi juu ya madawa za kulevya. Unapata asubuhi kijana ashachukua mogoka, ameathirika na madawa za kulevya. Lakini wale watu wenye wanahusika na kuleta madawa za kulevya mnawajua, na ni hao wanasiasa wenye wako ndani ya serikali.
Hamwezi waguza. Na tunawajua, na hivi karibuni tutakuja kuwataja. Hivi karibuni tutakuja kuwataja hao wanasiasa. Ni wanasiasa watatu na ni ma CS wenye kwa hii serikali ya William Ruto. Hao ndio wenye wanaharibu vijana na madawa za kulevya. Wametajirika na kuleta madawa za kulevya hapa Kenya. Tunawajua. So muache kutuambia mnataka kushika vijana kwa kutumia mihadarati. Kabla mshike vijana kwa kutumia mihadarati, mshike wale watu wenye wanahusika na kuleta madawa za kulevya hapa Kenya. Hapo ndio tutajua mko serious na kupigana na madawa za kulevya. Rigathi Gachagua alikuwa anapigana na madawa za kulevya pale, mambo ya pombe Coast, mambo ya pombe Central. Watu kutoka Central walikuwa wameathirika na madawa za kulevya, mkaondoa Rigathi Gachagua kwa uongozi. Saa hii Kithure Kindiki haezi ongelelea mambo za dawa za kulevya pale Central. Watu wameathirika pale. Ukienda pale Central, vijana wengi wameathirika na madawa za kulevya. Wazee, watu wengi, ukienda hata hapa Kariobangi, vijana, watu wengi wameathirika na madawa za kulevya hapa Kariobangi. Pombe inapimwa hapa Kariobangi. Kuna pombe iko hapa Kariobangi hapa. Pombe inawekwa inatengenezwa na dawa ya mochari. Na mwenye kuuza hiyo pombe hawezi onja. Mwenye kuonja anapewa 500. Mwenye kuonja hiyo pombe anapewa 500. Na mwenye kuuza pombe hawezi onja. Hawezi onja. Unapata mtu anakunywa pombe, baadaye after 2 days mtu ameenda. Mtu ameanza kuwa na sura nyingine tofauti. Ameenda hivyo amekufa. Ameenda hivyo. Ukienda Huruma, watu wameathirika na hizo madawa. Pombe yenye inatumiwa hapa Huruma, Mofalin, dawa ya mochari ndio inatumiwa kupika pombe. Na nyinyi mnatuambia mnataka kupigana na madawa za kulevya. Mnataka kupigana aje na madawa za kulevya? Nao mapolisi wanajua watu wenye wanauza bangi, wanajua mali hizi mapombe haramu zinapikwa, lakini wanaenda pale wanachukua hongo. Hao mapolisi wanaenda pale wanachukua hongo. Alafu mnakuja mnatuambia ati mnataka kupigana na madawa za kulevya. Mtapigana aje na madawa za kulevya? Na wenye wanahusika kwanza ni hao mapolisi. Hao mapolisi ni watu waongo. Juu maisha wanaishi, maisha yenye hao polisi wanaishi, wanaishi maisha yengine hata sielewi. Mapolisi wa Kenya, maisha wanaishi, maisha yenye serikali imewaweka ndio inafanya wao wenyewe wanatumia, wanachukua hongo. Maisha ya wenye polisi wanaishi, maisha yenye hao watu wanaishi. So serikali ya William Ruto inafaa muangalie venye mnaweza saidia hao mapolisi, waache kuchukua hongo. Wanasumbua watu na maongo. Wanasumbua watu na maongo hapa Kenya. So mimi nasema hivi, tafadhali DCI Amin Mohamed, usitudanganye eti mlichoma pale dawa za kulevya pale Coast worth 10 billion. 10 billion inaweza chomwa? Moja, hata wakati Uhuru Kenyatta mlitudanganya, mlichoma dawa za kulevya wakati Uhuru Kenyatta hapa worth 5 billion. 5 billion haiwezi chomwa, hakuna. Hizi ni vitu mnadanganyanga wananchi. Juu mshajua Kenyans mostly saa hii wa Kenya, Kenyans are illiterate, watu wengi sana. Hata wenye wameenda shule siku hizi ndio wana reason kama wenye wameenda shule. Siku hizi 70% of Kenyans are illiterate. Wenye wameenda shule saa hizi ndio wanakaa kama wenye hawajaenda shule. Unajua better ukuwe na akili ya kuzaliwa kuliko hata ya kwenda shule. Wenye wameenda shule siku hizi ndio wana reason kama wenye hawajaenda shule. Na wao wanasiasa washakuja wakagundua Wakenya hawana akili. That's why wanatumianga watu. Wanatumianga watu. So mimi namaliza nikisema hivi. Tafadhali Samuel Laboso, Kenya Narcotics Director, pamoja na DCI Amin Mohamed, mkuwe serious na maisha ya watu. Watu wameathirika, vijana wameharibika na hizi madawa. So tafadhali mshike wale watu wanahusika na kuleta madawa za kulevya. Asante.